Ikhwani utenzi kuwasomea. Salamu pia amani ziende kwa Adinani, alotufundisha dini na upendo kwa jamii. Salamu alaikum enyi ndugu Islamu, ninawapeni salamu tamko lilotimia. Hebu sasa tulieni, nitoe yalo moyoni, ili yawe hadharani waja muweze tambua. Masikio yategeni, hasa yale moyoni, na wapa kitu thamani, ni vyema mkitambua. Nalo si jambo lingine ila sote tuungane na tena tushikamane, Mtume kumswalia. TUMSWALIE Mtume wake hata wanaume, kwa bidii tujitume, malipo kujipatia. Mara nyingi tena sana kwa wazee na vijana, niambia Rabbana rehema kumtakia. Dunia yote ivume kumswalia Mtume, na kwa bidii tujitume, malipo kujipatia. Twampenda wetu Bwana alotufundisha dina, dunia ikatuana, vurugu zikapotea. Suna zetu zifanye kwa wote wafuasie, miongozo tutumie, neema imetujia. Pale utaposikia ndugu yako kukuambia maradhi yamemjia, vyema mkitembelea, hata kumsaidia hayo kafanya nabia, maswahaba zake pia wema walotangulia. Siku alipohusia Mtume wetu nabia, umake kuwaambia wayashike ya Mola wao. Ishi hapa duniani kama ufia badani, jenga nyumba ya thamani na mali nyingi, na akhera ithamini na kuwasa muumini, waepuke mashetani, majini na insia, wapende ikhwani, ishi nao kwa amani, wakipatwa mitihani dua kuwaombea. Kutafuta elimu ni sifa yake Hashimu, na amri ya Rahimu Mtume kamusia. Wakirimu yatima, ishi nao kwa huruma, wafanyie takrima, utamwenzi Rasuli. Usidhulumu yatima na kuwasa mwanadama, hakupenda uyatima ila imeshatokea. Sifa zeni nyingi Bwana, mkarimu muungwana, mtulivu na hanana, mbawa humfunika. Akitembea hakika kivuli humfunika, na kirama malaika mfano hajazaliwa. Sifa zake nyingi sana, mtukufu Bwana, amemsifu Rabbana juu ya tabia njema. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.